Yanga. Wakati Yanga tayari wakiwa wamekamilisha baadhi ya sajili zao, unaambiwa mchezaji ambaye anafuata kwa ajili ya kutambulishwa huenda akawa ni winga ama mshambuliaji wa klabu ya Al Hilal Makabi Glody Lilepo, ambapo inasemekana uongozi wa klabu ya Yanga mpaka sasa umekubaliana mkataba wa awali kwa ajili ya kukamilisha usajili wa mchezaji huyo. Ikumbukwe ndani ya Al Hilal kuna Florent Ibenge ambaye ndiye alisababisha klabu ya Yanga kuwapata wachezaji kadhaa kama Mukoko Tonombe, Fiston Kalala Mayele, Yannick Bangala, ambapo taarifa zinaweza kwamba ukaribu mkubwa ambao upo kati ya Florent Ibenge pamoja na Engineer Hersi Said ndio chanzo kikubwa cha kuweza kuwapata baadhi ya wachezaji ambao kocha huyo anawafundisha au amekuwa akiwafundisha. Glody Makabi Lilepo ndani ya Al Hilal msimu uliopita alifanikiwa kuwa mfungaji bora katika michuano ya kimataifa ambapo alifanikiwa kufunga mabao 6. Bado kidogo tu angekuwa mfungaji bora wa ligi ya mabingwa, lakini ilishindikana kulingana na klabu yake Al Hilal kutolewa mapema tu katika hatua ile ya makundi, ambapo katika kundi lake walikuwa Al Hilal, walikuwepo Mamelodi Sundowns ambao hao ndio waliofuzu, huku wao wakishika nafasi ya tatu na nafasi ya mwisho ikishikwa na Coton Sports. Makabi Lilepo ana uwezo mkubwa wa kucheza kama winga wa kushoto, lakini pia winga wa kulia, lakini pia anaweza kucheza kama mshambuliaji wa kati. Hivyo klabu ya Yanga ina jeuri ya kumhitaji Makabi Lilepo kwa kuwa wanaamini kwamba watamuuza Fiston Kalala Mayele kwa pesa nyingi zaidi ambazo zitawafanya pia waweze kumudu kuweza kumsajili mchezaji huyo ambaye wanaamini wakimpata ataweza kuziba nafasi ya Fiston Kalala Mayele kwa kuwa amekuwa na uwezo mkubwa sana wa kufunga. Ikumbukwe wakati yuko AS Vita, Glody Makabi Lilepo amewahi kuwa mfungaji bora wa ligi ya DR Congo akifunga mabao 15. Hivyo Glody Makabi Lilepo mlangoni ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans.